Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yanga kwenye klabu bingwa barani Afrika kutokea nchini Algeria, MC Alger, wao wametuma barua kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kuomba kubadilishiwa uwanja watakaocheza dhidi ya Yanga. Mara ya kwanza walikuwa utumie uwanja wa Ali La Pointe, lakini wameomba kuhamishiwa kwenye uwanja wa Stade 5D Juliet. Na rais wa klabu ya MC Alger amezungumza na akathibitisha kwamba ni kweli wameomba kubadilishiwa uwanja kwa sababu ambazo wao wenyewe wameziona zina mashiko kwao, na barua tayari imepokelewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na wanasubiria majibu kama watakubaliwa kuhamishiwa uwanja. Pressure imeanza.
Pressure imeanza. Pressure inaonekana kuwa kubwa na hasa ukiangalia mchezo wao wa kwanza, MC Alger dhidi ya TP Mazembe ulimalizika kwa sare, kwa ina maana wana pointi moja.
Sare.
Watahitaji pia kuweza kushinda, lakini sidhani kama wako sehemu salama, wako sehemu salama kwa sababu mara nyingi kwenye mahesabu ya kuweza kufuzu kuelekea kwenye upande wa hatua ya robo fainali, kwanza shinda michezo yako mitatu ya nyumbani, si ndio? Alafu hiyo michezo mingine ya ugenini angalau tafuta sare. Wao wameanza na huo mguu. Mechi ya kwanza wakiwa ugenini kule DR Congo wamefanikiwa kuweza kuondoka na sare. Mechi yao ya pili wapo kwenye ardhi ya nyumbani, wanahitaji kuweza kupata ushindi wa matokeo mazuri, na wana mechi dhidi ya Young Africans. Sidhani kama hawajui Young Africans kwa sababu ukiangalia ni kwamba kwenye siku za hivi karibuni Yanga alienda kwenda kucheza kule mechi moja ya hatua ya fainali dhidi ya Usma na aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0.
Usman. Moja
Na Usma pia alipata mkwaju wa penalty. Djigui Diarra alienda kafanyaje? Alienda kwenda kusave.
akauchomoa.
Kwa hiyo ukiangalia wanaijua historia ya Young Africans kwenye hii michuano, lakini wameanza kuiona kama ni timu tishio. Ukiangalia msimu wa mwaka juzi walifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Msimu wa mwaka jana wamefika mpaka upande wa hatua ya robo fainali. Wameenda kwenda kutolewa dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Mamelodi.
Hawakutolewa kwa kufungwa ndani ya dakika 180, bali mikwaju ya penalty ndio ilienda kwenda kuamua kwamba nani ambaye anastahili kuelekea kwenye upande wa hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hawapo hapa kwa bahati mbaya, na pengine lolote inaweza likatokea kwa namna ambavyo maandalizi yao kama yanaweza akawa bora. Mechi yao tarehe 7, Young Africans tarehe 3 wanatarajia kuweza kuondoka. Kwa hiyo ukiangalia kwa mantiki hiyo unaona kabisa upo uwezekano mechi ambayo inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Sidhani kama Sead Ramovic atawaambia wachezaji wake kwamba twendeni tukatafute sare. Naamini ataenda kwenda kuambia kwamba sasa hivi upo uwezekano tukaenda ugenini na tukaenda zaidi kwenda kupata nini? Matokeo ya alama 3. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho nadhani USM Alger wana hofu nacho na kuona kwamba inawezekana tukiwabadilishia mazingira ya uwanja, pengine inawezekana Yanga wasiwe comfortable na uwanja ambao sisi tutakwenda kufanyaje, kwenda kuwapeleka. Na tukumbuke kwamba baadhi ya mataifa kama haya fitna huwa ziko nyingi sana. Watu wanaanza kufanyiwa fitna before hawajafika kwenye eneo la pitch.
La picha.
Na hata ukiangalia mechi ambayo Young Africans walienda kwenda kucheza dhidi ya Usma, walianza kufanyiwa vurugu usiku wa kuamkia siku ya mechi. Walipigiwa mafataki sehemu ya hoteli ambapo wachezaji walipokuwa wamefikia. Hii ni namna gani kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kuwatoa mchezoni.
Watu mchezoni.
Tuliona Simba pia kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya walipoenda kule nchini Libya pile, nchini Libya, namna ambavyo walivyokuwa wanafanywa vurugu. Mnafanywa vurugu nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia. Wachezaji wenu wanaweza wakaenda pale, wengine wakakamatwa, wakawekwa juu ya majukwaa. Kwa hiyo fitna ziko nyingi na pengine ndo ameanza kuanza kuwatoa mchezoni kinamna moja ama nyingine.
Na miongoni mwa advantage walionayo klabu ya Yanga au walipigwa faini ya kucheza bila uwepo wa mashabiki uwanjani.
Yeah. Bila mashabiki.
Kwa hiyo pengine itakuwa ni faida kubwa sana kwa Young Africans kutokana na tunawajua wa Algeria. Swala issue ya mashabiki, kwanza kujaza uwanja kwao si kitu kigeni, lakini kitu kingine wakiwa uwanjani sio watu wa kukaa na kusubiria goli lifungwe wanyanyuke washangilie. Ni watu ambao wanashangilia dakika zote 90 na wanafanya fujo kweli kweli.
Hawatakuwa na mafataki kwenye mechi hiyo. Kwa ni mechi ambayo itakaomalizika ikiwa kimya kimya.
Hawatakuwa na mafataki.
Advantage nyingine ambayo Yanga wako nayo ni kwamba wana mechi ya pili hapa Dar es Salaam ambao naamini watakuwa na mashabiki wao wengi kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kushinikiza pressure kwa upande wa USM Alger.
Yeah. Sawa, taarifa nyingine tulionayo ni kuhusiana na aliyekuwa